Tundu Antipas Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara na mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa chama hicho taifa amezungumza wakati wa mkutano mkuu wa BAWACHA unaofanyika leo hii Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam Alhamisi ya Januari 16, ambapo amesema akiondoa viti maalum kwenye uchaguzi mkuu uliopita, asilimia ya wanawake waliochaguliwa majimboni inafika asilimia 10 tu, ni asilimia 6 actually inaongezwa kidogo na viti maalum. Sasa kwa sababu ya uchache huu, nchi yetu ilitengeneza utaratibu. Sasa ni lazima tuzungumze habari ya huo utaratibu, tuone unaoongozea nyie wanawake uwakilishi kiasi gani kwenye vyombo vya uwakilishi wapatikanaji. Ili uwe mbunge wa viti maalum ni lazima kwanza chama chako kipate asilimia 5 au zaidi ya kura zote za wabunge, sio za rais au kiti kingine bali cha wabunge. Kwa hiyo kama unafikiria swala la viti maalum, kitu cha kwanza cha kufikiria ni uchaguzi wa wabunge. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo ameyazungumza Tundu Antipas Lissu kwa siku hii ya leo. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa kuhusiana na kile ambacho kimeendelea mara baada ya kuweza kuzungumza hayo Lissu kuhusiana na kile ambacho kinatokea siku ya leo ambapo uchaguzi wa BAWACHA unafanyika kule Ubungo Plaza. Sasa mtu wa kwanza sema ukweli mtupu kuhusiana na hicho ambacho amekizungumza Tundu Antipas Lissu, lakini mwingine anasema ameupiga mwingi kuhusiana na namna ambavyo Chadema imekuwa ikipitia katika misukosuko hii ya hivi karibuni. Lakini mwingine anasema kwamba hakuna haja ya kuweza kuzungumza sana, ngoja tuone tarehe 21 Januari nini ambacho kitatokea. Mwingine anasema haina shida, wako wana Simba. Mwingine anasema kikubwa mno hiyo tunahitaji kuweza kuona ni wapi ambapo tutafikia kwa hii hatua ambayo Lissu anahitaji kuweza kufanya mabadiliko makubwa kwenye chama cha Chadema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.